Subscribe Mwananchi Digital.
Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania, na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii na hatutawafungia siku 14. Hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwacha aje. Akitaka kujifukizia akajifukizia na huko huko na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Na inawezekana hii ikawa sekta nayo mojawapo ya kusaidia watu ambao wamekaa kule wamefungwa kwa miezi, wanakuja Tanzania kuja kuona jua na kuona utukufu wa Mungu kwa kuwaona wanyama walivyo. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika vyote vifacilitate hili, visiwe tena kama pingamizi. Sisi tunataka business iende kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27, 28 mwezi wa 5 ndege za watalii zitaanza kuja na tutaendelea hivyo. Wao wameamua kuja Tanzania, wamechagua Tanzania, na kwa sababu Tanzania sisi ni wa kweli na Tanzania ni pazuri. Kwa hiyo kwenye mikoa ile watakayotembelea watalii na kwa viongozi including airport na kadhalika, tufacilitate ili haya mambo yote yaende vizuri, na vyombo vya ulinzi na usalama tulisimamie hili pia.
Subscribe Mwananchi Digital.